Katika kuelekea chaguzi za serikali ya mitaa, mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa CCM mkoa wa Tanga Hemed Suleiman Abdulla amewataka wanachama wa CCM kutobeba wagombea mizigo, badala yake wachague viongozi wanaoweza kutatua changamoto za wananchi. Abdulla ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi jijini Tanga na kuwataka kuchagua viongozi waadilifu na wachapakazi kutokana na baadhi ya viongozi kutofanya vizuri katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kama Mheshimiwa Rais anakaa miaka 10 baadaye anaondoka tena kwa utaratibu, kwa furaha tu, wewe kama mwenyekiti wa ngazi yoyote endelea kufanya vizuri. Pengine huko kwako wewe hakuna ile limitation ya miaka kadhaa, si ndivyo jamani? Lakini ili uendelee kubaki, maana yake ufanye vizuri. Kama unafanya vibaya, tutataka anayefanya vizuri aje akae atuongoze bwana. Na niwaombe viongozi, maana sisi hapa ndo tuko, sisi ndio viongozi hapa. Msibebe mizigo isiyobebeka.
Akatoa rai kwa wanachama wa CCM kutohofia wapinzani wanaorudi kwenye chama hicho bali kuwapa ushirikiano.
Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa na utamaduni wa kuwaita wenzetu ama wa kuwashawishi wale wa vyama vya upinzani waje kwenye chama chetu. Tusiwe na wasiwasi na jambo hilo. Kazi ya siasa ni kazi ya kushawishi, ukaeleza mazuri ambayo amefanywa, mwenye akili yake akaelewa. Wanapokuja huku tushirikiane nao ili tufanye kazi pamoja ya Chama cha Mapinduzi. Wengine wana wasiwasi, wanasema akija huku atakuja kugombea. Kwa hiyo anapunguza ile confidence kidogo, anasema huyu bwana itakuwa shida, pengine mie mheshimiwa diwani, pengine mie mheshimiwa mwenyekiti ama yoyote. Ana hofu. Maamuzi nani agombee ni maamuzi ya chama, lakini nani aje Chama cha Mapinduzi pia ni maamuzi ya chama. Wote waje zao Chama cha Mapinduzi, mlango uko wazi.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdurahmani akaeleza msimamo wa chama hicho kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwenye wilaya zote, kata mbalimbali na vijiji mbalimbali, ninayo niliyojionea. Wapo baadhi ya wenyeviti wa serikali za vijiji wametuchonganisha chana na Chama cha Mapinduzi na wananchi wetu kwa kuuza ardhi ovyo, kwa kuwagombanisha watu. Hao makamu, naomba niseme kwa kinywa kipana, kiukweli hawatufai katika kwenda kuwasimamisha wakae wagombea wetu. Na nimewahi kusema, naomba nirudie, katika kazi ambayo mimi siiwezi ni kwenda kumchukua mgombea mchafu halafu kutafuta sabuni ya Gardenia, Lifebuoy, Protex, Dettol, halafu nichukue na badodoki nianze kumsugua mpaka awe msafi ili tukamsimamishe. Mimi siwezi hilo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Iko migogoro ambayo iko kwa level yetu ya ardhi, lakini iko migogoro ambayo bado inabaki kuwa ni level ya wizara. Tunaomba wizara yetu ya ardhi itusaidie kupata wataalamu watakao kuja hapa kutusaidia baadhi ya migogoro ambayo kwa kweli ni mikubwa na tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi.
Mlezi wa kichama wa CCM mkoa wa Tanga ambaye ni makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yupo mkoani Tanga kwa ziara ya kichama ya siku 6. Amina Omar, Daily News Digital.